Tusogeni kidogo, tusogeni kidogo tumalize. Kabuga.
Vipaza sauti.
Kawaida yetu sisi hapa tunakuaga hivi. Sauti tunaeleweka. Sawa, ni kwamba tu nafikiri ni mechi ya kama sijui ya tatu ya nne hivi tunacheza hapa USI na Leopard hapa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka tusisitize kwa matimu. Hizi ni mechi za kufurahisha tu, hamna faida. Mfano ukifunga unachukua zako $600, $600. Tuseme yule ambaye ametoa hizo pesa labda hana sijui faida yoyote kwa hizo pesa, sijui mmempa nini, mmemchagiza nini, hakuna. Wala mimi nimetoa nini sijui. Kwa hiyo nitaomba kitu kimoja. Kwanza amani iwe. Tufanye kitu kinafanana na michezo.
Kocha.
Tufanye kitu kinafanana na michezo. Mechi ikishaanza inachezeka dakika 90. Kuna zawadi zinatolewa, zitolewe kwa misingi inayofanana na mpira. Itolewe kwa misingi inayofanana na mpira. Sio tunapoteza mechi dakika 90 ni vurugu. Wengine wanapewa tuzo ambazo labda mchezaji bora anapewa na mfungaji bora. Ni vurugu tu inakuwa ni hivyo. Tafadhali sana tutulie. Tafadhali sana. Tafadhali sana tuonyeshe mabadiliko, maana kila kitu kinakuja kinabadilika kwa wakati. Mimi tu sitakuwa mwongeaji sana, lakini nitasisitiza mechi iwe na amani. Mechi ichezwe kwa utulivu. Refari ni mtu kama nyinyi. Kila saa refari wenu kuchotana vidole sio sawa. Na mimi ni mtu kama nyinyi. Je, na mimi siwezi cheza kama mnavyocheza mnafikiria? Na mimi naweza cheza. Si ni mpira ni nini? Na mimi naweza cheza, ni mpira ni nini? Kama wewe unashindwa, mimi naweza shindwa. Na kama wewe unacheza, mimi naweza cheza. Lakini tuheshimiane. Uniheshimu ni kuheshimu. Kwa hiyo ndio tutakuwa tunacheza mpira. Ni mpira unatakiwa uwe. Maana uelewe unachokifanya ni kitu gani. Kwenye mpira kuna vitu vitatu: kufungwa, kufunga na kudroni. Ndio mpira. Sasa kama umefungwa, basi ukubali umefungwa, maana kuna mechi nyingine utafunga. Kwa hiyo nitaomba tu tutulie, tuonyeshe amani, tuonyeshe mabadiliko kwenye hizi mechi. Tucheze na amani, mechi anze vizuri na ishe vizuri, ndio raha yetu sisi ambao tumeandaa. Sasa sisi waandaaji. Nafikiri tukizingatia haya ya mbele atafurahisha zaidi, maana kuna vingi vinakuja tu. Sport hoye. Sport hoye.
Oye.
Bwana, kama utaongezea kitu.
Sport oye. Sport oye. Mimi niseme kwanza nashukuru kwa ushirikiano wenu ambao mnaendelea kuonyesha, kwa sababu tunataka kufanya mabadiliko katika upande wa michezo ya miguu, na nafikiria hii ni ligi ya pili au mechi ya pili USI pamoja na Leopard wanakutanana. Tunajaribu kufigure something ambayo tunataka tufanye hapo mbele. Nafikiria ya mbele yajayo itafurahisha zaidi. Vile vile bila kusahau tumesema kwamba Disemba tutaanza kufanya usajili kwa sababu mwaka kesho tuna ligi ambayo tutaiandaa kwa hii timu zote ambazo ziko hizo state za karibu. Kwa hiyo Bwana Kashindi Tax pamoja na viongozi tunaandaa hiyo ligi na Disemba tunaanza usajili, tutaandaa link, kila kitu kitakuwa professional juu ya kufanya ule usajili na kila kitu kinachukua nafasi ya Sport oye. Asanteni sana, Mungu awabariki katika uwanja wetu.
Wachezaji. Wachezaji.
Nenda nyuma ya mwisho.
Kocha ni Madrid huyu.
Kocha,
Yale yale.
Kuonekana vizuri wote. Uwanja ulikuwa unaonekana vizuri. Yeah. Tumesha pia nione kwenye TV.
Kocha, niko na kiatu kocha.
Ona tumbo sasa. Mchezaji anakuwa hivi. Ah, okay, monsieur. Sogea usemee kule bwana.
Mosca ishachoka hivi.
Sasa.
Ya hawana.
Haueleweki. Mimi niko katikati.
Mimi ndo namba 5.
Wow! Elemo!
Nani ndio nani
Taribo, toka ile changae.
Dole kocha, ami grande.
Andrea, bwana kocha wetu bwana. Kocha manga bwana. Ale. Kocha. Udoma kocha ngala mewanja kananga. Oingela mewanja. Kitu.
Tuliza balo chini, tia balo chini.
Sawa.
Geuka Mosco, geuka.
Sawa Deb, safi sana Deb.
Because I used to play, no, but when I said I used to play,
Hello. Mpirani. Uko wapi? Yeah, uko wapi? Oh, nishakuona wewe njoo. Poa poa.
Tatizo kama amena tumepika nani tu kidogo.
Eh? Ipo. Ipo.
Katikati metre.
Keje. Omba kodi.
Shiwala mechi ya Barcelona.
Hello. Subiri nikutumie sasa hivi.
Njoo tukalie huko.
Subiri nikutumie sasa hivi, nakutumia sasa hivi subiri.
Mape.
Poa, subiri nikushare. Haya. Unasemaje?
Fresh.
Kila kitu fresh. Eba. Kuna ananiambia nimtumie address sasa hivi.
Nani?
Bobani.
Bobasha si watu ambao wanatakiwa wafahamu address mapema. Utakalia hapo utatingana, njoo kwa upande wa
Kumbe na sasa nikalie upande wa huko.
Bado na dakika ngapi mpaka wameanza?
Dakika 12 hivi.
12 bado.
Yeah.
Na goli bado ni moja ambayo nimeona hapa sasa hivi nini?
Hiyo goli subiri.
Because the most important thing is dedication. Yeah? Because even if you have up to 100 players and they are not dedicated, it doesn't matter. Yeah, but if we have 15 who are ready,
Sauti inasikika?
Inachukua ya kamera tu, hajaanza chukua ya kwako. Nipatie ile kamba.
Yeah.
Yeah, you are right. You are right. If there's no chemistry, they're always going to have an advantage.
Ya kocha kwa tayari. Jaribu kuongea.
Naam.
Pige. Yes, I guess so.
Mapema, mapema, mapema,
Yeah.
mapema, mapema. All right. Naam, yeah, welcome to Indianapolis, Indiana. KJ The Players Ambition Podcast na Janvier Studios. Tupo uwanjani tayari. Dakika ya 14 toka game imeanza. Na yeah, kama ninavyosema ni KJ bana, it's a derby, Indianapolis derby ambayo ina rekodi yake mpaka sasa hivi. Ila kwa dakika hizi ambazo tunaangalia sasa hivi ni kama mchezaji wa Leopards Indiana yupo chini for some reason. Naam, na apparently kwa sasa hivi matokeo ni moja, Leopards are down and yeah, I see the players are so ready. Nikupatie story kidogo ya derby hii ya Indianapolis, Indiana ni kwamba ina mara tatu kabisa timu hizi mbili kukutana, timu ambazo wote walikuwa ni timu moja, lakini for some reason kila timu ikachukua vya kwake. Oscar Dari mpira wamekataa.